Alpha Squad is
Ushirikiano wa jeshi la Tanzania pamoja na jeshi la Marekani na katika mafunzo haya ama mazoezi haya yamehitimishwa yakiwa ni mafunzo ya siku 5, ambapo viongozi mbalimbali wameweza kuzungumzia kuhusu mazoezi haya na umuhimu wake, lakini kubwa zaidi ni kuimarisha urafiki na undugu kati ya mataifa haya mawili ambayo ni Marekani pamoja na jeshi la Tanzania. Mapema katika viwanja vya kijeshi katika kambi hii ya mazoezi hapa Msata, wanajeshi wakiendelea na mazoezi hayo ambayo yalilenga kuimarisha umoja wa tani sambamba na mbinu za kijeshi kukabiliana na matukio mbalimbali zikiwemo mbinu za kivita. Akifunga mazoezi hayo kwa niaba ya mkuu wa majeshi Tanzania, Meja Jenerali Selemani Mzee amesema mazoezi hayo kati ya JWTZ na jeshi la Marekani ni kitu kizuri na chenye tija kubwa kwa nchi hizo mbili.
Mafunzo kama haya yanasaidia kuwajenga askari wetu wa Tanzania na wenzetu wa Marekani na wa majeshi mengine ambao tunafanya nao mazoezi na mafunzo. Kwa hiyo malengo makubwa ya haya mazoezi ni kuwafanya askari wetu wawe na uelewa wa pamoja na waweze kukabiliana na changamoto zinazohitaji shughuli za kijeshi kuzitatua.
Kwa upande wake, kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania Andrew Letins amesema jeshi la ulinzi la Tanzania limekuwa maarufu kutokana na ushiriki wake katika mambo mbalimbali ya kiulinzi ikiwemo kupeleka majeshi yake kwenye nchi ya Kongo, huku mkuu wa jeshi la Marekani tawi la jimbo la Nebraska Meja Jenerali Craig Strong akieleza siku 5 za mafunzo zimekuwa na faida kubwa wa majeshi hayo, akieleza ukarimu wa Tanzania pia.
Improve capacity and their ability to conduct safely and efficiently peacekeeping forces that promote regional security. Our soldiers in the U.S. Army learn from your soldiers in the Tanzania People's Defense Forces about how to conduct missions anywhere in the world, Africa or anywhere.
With wisdom and friendship and trust, we put these things together and we are better together for the common objective of regional and global security.
Hili ni jeshi la Marekani ambalo limefika hapa katika nchi ya Tanzania kwa kushirikiana na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Wamefanya mafunzo haya kwa siku 5 ambayo yamehitimishwa katika viwanja hivi hapa Msata, Pwani. Mimi naitwa Saidi Makala kutoka Msata.